Nitaka kuongea kuhusu usaliti. Neno usaliti katika Kifaransa inasema trahison. Na katika usaliti watu wengi hujiuliza usaliti ni nini na msaliti ni nani? Msaliti, nimeongea siku zilizopita, ni mtu ambaye amepata kibali kikubwa katika maisha yako mpaka kiwango kwamba amechukua roho yako kuwa mateka. Msaliti anapigana vita usiku na mchana ili kwamba apate nafasi kwa yule atakayesaliti, kwa sababu hauwezi kuwa msaliti na hujapata nafasi katika moyo ya yule utakayemsaliti. Na ndiyo maana nitasoma katika Biblia Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 kushuka mpaka 19. Kuna habari za mtu mmoja anayeitwa Yoabu. Biblia inasema Joab alikuwa ni kamanda, chef d'etat major wa arme ya mfalme Daudi. Lakini wakati Daudi alipokuwa mgonjwa, Yonathani akajiunga na watu wengine, akajiunga na Adonija na wakapanda pamoja na kuhani Abiatari ili kwamba waweze kumtawaza kuwa mfalme. Na walifanya haya mambo yote pasipo ruhusa ya mfalme Daudi. Kuna mambo mengine ambayo yakamtokea Joabu na manabii wengine waliposikia. Ukisikia kwa mstari wa 19, mke wa Daudi, mama ya Salomon, anaenda kumwambia Daudi, je, umejua kama chef d'etat major, kiongozi wa jeshi, amepanda mlimani ili kwamba aweze kumuweka Adonija kuwa mfalme. Na Daudi alishtuka kwa sababu Joab alikuwa moyo wa Daudi. Mtu atakaye kusaliti hatoke mbali, ni mtu aliye karibu yako. Unapokuwa ukitembea, fanya angalisho na wale watu unaowaamini. Fanya angalisho na wale watu unaowapatia nguvu ya kujua kama hawa ni wa roho yangu, hawa hawezi wakanifanya lolote. Dunia imepata usaliti kwa sababu watu walifungua roho kwa wale ambao walifikiria kama ni wazuri, kumbe walitafuna roho zao. Watu wengi wangeliweza kumsaliti Daudi, lakini hapana Yonathan, hapana Yoabu. Maana Yoabu alikuwa ni kiongozi mkubwa. Yoabu alikuwa ni mfalme. Yoabu alikuwa ni mtu. Yoabu alikuwa ni roho ya mfalme. Yoabu alikuwa ni mtu ambaye Daudi anaamini na moyo wake wote. Yoabu alikuwa ni chef d'etat major wa arme ya Daudi. Lakini Daudi alipokuwa mgonjwa, Yoabu akamgoja ampige. Msaliti huu anakupiga ni wakati umekuwa mwisho, wakati umechoka. Na ndio maana katika Afrika kulikuwa kiongozi mkubwa aliitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Alipogonjwa, wote waliokuwa karibu yake wakamsaliti. Fanya ange na wale watu unaowapatia roho yao. Fanya ange na wale watu unaosema hawa ndiyo mimi, hawa ndiyo marafiki zangu, hawa hawezi kunifanyia lolote. Fanya hange na watu kama hao, maana wengi waliwaweka karibu yao na mwisho wakawachomeka visu. Mtu akifanya nguvu awe karibu yako, before umpokee na kumweka kwa moyo wako, jiulize na ujiswali katika roho, kwa nini ananipenda? Maana wengi unaofikiria kama ni upendo, utakuja kuchunguza mwisho, sio upendo, ni mtu amejipanga na ibilisi ili kwamba kusaliti. Maana kila mara Mungu anapomwinua mtu na kumpanga mtu ili kwamba siku za mbele awe mtu wa ajabu, shetani vile vile hupanga mtu ili kwamba siku za mbele abomoe yule ambaye Mungu aliyempanga. Na kutakia maendeleo bora. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom.